Umeshawahi kuwa na hamu ya kula nyama choma na ukaanza kuwaza moja ya sehemu ambayo ulishawahi kupata kula nyama yenye ubora wa hali ya juu? Kama ulishawahi kufika eneo la Arusha kwa Mrombo, linaweza likawa linakujia kichwani mara nyingi zaidi. Ramadhani Mvungi ametembelea eneo hilo linalovutia wengi na hii ni taarifa yake.
Maskani ni hapa hapa kwa Mrombo. Wanasema kama hujafika kwa Mrombo, hujafika Arusha bado. Ni shughuli za uchomaji wa nyama. Ng'ombe hawaliwi sana hapa, japokuwa katika maeneo mengine hapa mkoani Arusha nyama ya ng'ombe inachomwa, lakini hapa sana sana ni mbuzi na kondoo.
Nyama kama keki bwana.
Nyama kama keki.
Kama keki.
Wateja wanapendelea sana mbavu au mguu au salala. Wanapendelea ale na ndizi, kachumbari, wanapopendelea.
Kiukweli mimi napenda sana mazingira kwa Mrombo kwa sababu napata nyama nzuri. Mi huwa napenda mguu. Mguu una nyama nyingi, afu pia ni mtamu.
Japokuwa kuna maeneo mengine ambayo shughuli hizi zinafanyika, vibanda takriban vya wafanyabiashara wanaozidi zaidi ya 50 hivi wako wanafanya shughuli hapa, lakini jiko hili ni la Mama Simanjiro ambaye anatueleza kwamba amefanya shughuli hii kwa muda sasa takriban miaka 10.
Kila mteja anayekuja anajisikia vizuri. Akija Mswahili anawekewa viungo vyote, anawekewa limau, anakula nyama nzuri. Akija Masai, Masai hataki chumvi, hataki viungo, hataki limau, anataka nyama yake ichomwe isiive sana.
Masai huyo?
Ndio, Masai.
Kama inachuruzika churuzika damu hivi.
Yeye anataka kula ikiwa na ile rojo lake hivyo hivyo.
Mpaka wazungu hapa tumeona wanakuja.
Wazungu wanakuja wanasema kausha kabisa. Isiwe na maji maji, lakini viungo pia viwepo. Kwa kweli, kwa sababu tumekuwa tunazungukiwa sana na jiji kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa katika hali ya usafi, kwa sababu pia watu ni wengi wanaochoma nyama na walaji ni wengi. Tunawapokea watu wa mikoa mbalimbali, wageni kutoka nchi mbalimbali pia, kwa sababu wanaweza wakaja wa Kongo, wanaweza wakaja wa Kenya, wote wanakuja huko wanakula nyama na wanaondoka. Kwa hiyo tunazingatia sana swala la usafi, ikiwemo maji ya moto. Ndio maana tuna vitu kama hivi tumeelekezwa na maafisa wetu wa afya na mambo mengi kwa ujumla. Tunazingatia sana watu kula nyama zikiwa za moto bado.
Shughuli yangu ni kwa ajili ya kuhalalisha hizi mbuzi za kwa Mrombo zote ili ziwe ni halali. Dini inaruhusu, tunazichinja vizuri pasipokuwa na matatizo yote. Kwa hiyo Waislamu wote muhakikishe mnakuja kula nyama, msio na wasiwasi.
Hakika tumeenjoy kwa kiasi kikubwa sana. Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi kwa sababu nimeshakula nyama ya kutosha mpaka dakika hii. Niwaambie tu wale viongozi wa serikali, wadau wa mashirika mbalimbali, wakija Arusha kwenye mikutano mikubwa, basi wasisite kufika hapa kwa Mrombo kwa ajili ya kupata nyama choma.
Watu kutoka makabila mbalimbali, jamii mbalimbali, ndani na nje ya nchi wamekuwa wakifurika hapa kwa ajili ya kula nyama ambayo imechomwa kwa namna tofauti tofauti. Kuna uchomaji wa Kimasai, kuna uchomaji wa Kimasai na hata wazungu na Wachina wanafika hapa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.